A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kila sifa njema anastahili Allah tabaraka wa taala. Rehma na amani zimuendee yule ambaye hakuna mtume baada yake, naye si mwingine bali nabii wetu Muhammad. Na ndugu zangu, katika clip zangu zilizotangulia kwa muda kama wa mwaka hivi ama miezi kama 6 7 hivi nyuma, kuna siku nisha kuzungumza kuhusiana na huyu ukhti hapa, Ukht Dida. Nisha kuzungumza, nisha kutoa darasa na ilikuwa ni kumuunga mkono baada ya kuona anazungumza masuala yanayoendana katika masuala yetu. Sisi tunazungumza ilmu akhiru zaman muda mrefu sana. Baada ya kuona wakati mmoja anazungumzia uovu ambao unaendelea kutokea pale Saudi Arabia, nilistaajabishwa, ikafika hatua ikabidi ni wajibu wale ambao walikuwa wanamcrush juu ya hii agenda. Alikuwa yuko sahihi sana, nikamuunga mkono. Wote mlishuhudia, clip yangu ilienea, mlikuwa mashahidi. Lakini leo nitangaze rasmi kwamba ule ushirikiano wangu na yeye umekatika. Na umekatika kwa sababu gani? Umekatika kwa sababu hizi hapa. Nimekuja kugundua kitu kimoja. Ile kuzungumzia Saudia ama nini na kadhalika ilikuwa ni kama sehemu tu ya kuvuta watu, lakini uhalisia wake umekuja kuonekana jana, umekuja kuthibitika jana. Lakini nilikuwa mimi binafsi nafanya tafiti zangu jana, majuzi hapa nimezungumza kwenye clip moja kumzungumzia Dr. Sule juu ya madai yake aliyoyadai kwamba kuna uhalali wa kushirikiana baina ya mwanadamu na majini, mashetani wa kijini. Na yeye akasema sio mashetani wa kijini, waumini wa majini. Alidai hivyo kwamba kuna majini waumini wanaweza kushirikiana na wanadamu, wakashirikiana kiulinzi, kujenga mali na kadhalika. Hichi ndicho ambacho alikizungumza. Mimi nikakanusha kwa mujibu wa Qur'an. Asa ukti yeye na grupu lake ni WhatsApp, akaanzisha ile ajenda, bwana wewe elimu ni pana, una elimu hii, haya majini wapo wema. Maana tunajua ana zawia yake pale Dar es Salaam ambao wanafanya fanya hizo dua hizo na kadhalika na kadhalika. Sasa nilichokuja kugundua, huyu ukti bwana, yeye ni mganga. Yeye ni mganga, yeye anashirikiana na majini kama ambavyo Dr. Sule anashirikiana, wanafanya hizo kazi. Yeye anafanya hivyo. Nilitoka jana wakati niko naye kwenye group, tumeanza kwenye group ujue siku mbili takriban. Ninachokiomba mimi kwao, ninaendelea kukiomba, waje na aya hata moja au hadithi inayotoa uthibitisho wa kwamba upo uhalali wa ushirikiano baina ya majini na wanadamu. Ije hiyo aya. Hakuna aya. Hakuna aya walioileta. Ameenda jana jioni ndio tulikuwa tunahitimisha, ameleta sasa jopo la mawakili wake, maana wanajiita wenyewe mawakili. Alisema yeye ni wakili wa majini, anawatetea majini, wanajiita mawakili wa majini. Wamekuja majopo lake, mashehe anawajua yeye, wamekuja pale top top, lakini hakuna hata mmoja ambaye kaja na aya, hayupo. Wanaanza sio tafsiri Jalalain, sio nini, kasema sio Abu Fauzani, sio kasema sio Sheikh nani, kasema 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 tena, hata kama kasema nani, maadamu hayo madai yake, hiyo rai yake. Tukumbuke kwenye Uislamu sisi tuna muhimili wa vitu vitatu. Tuna Qur'ani kwanza, tuna hadithi, ya tatu ndo tunaenda kwenye rai za maulama. Rai ya ulama haiwezi kuirekebisha hadithi maadamu hadithi iko sahihi. Hadithi haiwezi kuirekebisha Qur'ani maadamu Qur'ani iko sahihi, na Qur'ani 100% huwa iko sahihi. Kwa hadithi haiwezi kuirekebisha Qur'ani. Rai ya ulama haiwezi kuirekebisha hadithi. Haiwezekani. Sasa mnaenda kuchukua rai za maulama wenu huko ambao mnawajua nyinyi, mwingine mnawapakazia, afu mnakuja mnaisimamisha hiyo kama ndio hoja ya dini, mnawavuta watu. Nyinyi ndio wale maulama ama Mtume aliposema maulamaa hakumaanisha wasomi, alimaanisha watu ambao watajinasibisha na elimu ya dini. Maulamaa watajinasibisha na ulamaa, watasimama katika milango ya moto wakiwalingania watu waingie motoni. Ndio nyinyi. Kwa sababu gani? Leo waumini wanawajieni, tuna matatizo yetu kadha wa kadha wa kadha. Tujue kwamba sasa hivi janga kubwa la waumini ni mashetani wanawasumbua, mashetani wanatusumbua. Kwa nini wanatusumbua? Ni kwa sababu tumesharejea katika maisha ya ujahili. Maisha ya ujahili manake tumerejea katika maisha ya ujinga, imani zimeondoka. Leo watu wanamwasi Mwenyezi Mungu bila kujua, tunamkosea Allah usiku na mchana, wengine kwa kujua au kutokujua hapo. Lakini kwa kuwa imani zimeondoka, watu wanataka misaada ya express. Ndio maana wanatokea watu kama hawa wenye kulingania katika milango ya moto, wanawachukua, wanawadanganya, kwisha. Jana tumekaa tunazungumza hapa, eti hoja zake sasa yeye ukhti sasa anasema muumini anaruhusiwa kushirikiana na mashaitani wa kijini kwa sababu Nabii Suleimani alayhi salam na yeye aliwahi kuwa hivyo. Nikamwambia kitu kimoja, alipewa ruksa maalum na Mwenyezi Mungu, na aliyekuwa akiwadhibiti na kuwafanya majini watii hakuwa Suleimani, alikuwa ni Allah mwenyewe. Allah aliwatia adabu majini, akaambia, akasema tuliwatumikisha mashaitani wa kijini kwa Suleimani na tukaufanya upepo uwe ndio sehemu yake ya safari. Safari yake ya siku tatu ilikuwa ni ya muda mfupi tu, anatembea kwa upepo chap chap. Na waliokuwa wakileta ukadhibishaji, pamoja na kuwa walikuwa wakitumikishwa kwa Suleimani majini, bado walikuwa wanaleta kiburi kwake. Allah akasema, tukawa tuliwaambia atakayekadhibisha haya tutamadhibu kwa adhabu ya moto mzito. Kwa majini wakawa wanatii. Lakini vile vile tukumbuke kitu kimoja, madai yake mengine akasema Allah ameteremsha suratu Jini. Maana mimi namuonaga sana kwenye anavyozungumza, anarukaruka hivi. Lengo ni kukamata attention ya mtu. Kama mtu ni mjinga, of course lazima akamatike. Anavyodaigi vitu vyake, tutarukaruka mara unajua mara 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 kama zote. Akasema Allah ameteremsha suratu Jini kwenye Qur'ani, majini hawajalaaniwa. Kwa sababu mpaka Allah ameteremsha sura pale. Uone hamna suratu sheitani mle, kuna suratu Jini tu basi. Sasa mbona Allah akateremsha suratul Kafirun na amewalaani makafiri? Ni jina tu limewekwa kwa sababu ndio ndani yake kunazungumziwa habari hizo. Ni kama title ambayo ndani yake unakutana na habari zinazohusiana na hiyo title. Hasa vipi? Vipi? Tunachokijua kwa mujibu wa Qur'ani ni hichi na kitabaki kusimama. Majini viumbe wa Allah. Allah akashasema sikuwaumba majini na watu ila waniabudu mimi. Katika majini tena katika suratu Jini, wao ndio wanaoeleza uhalisia wao, wanakiri ya kwamba katika sisi wako wema na katika sisi wako waovu. Sasa wale wema hawana ushirikiano wowote na wanadamu na hawana fikra kwamba kuna siku wataingia kwenye muhimili wa wanadamu waweze kushirikiana nao. Lakini wale waovu ndio ambao waliapa na kuahidi kumzonga mwanadamu, kuingia katika maisha ya mwanadamu na kumletea fitina mwanadamu. Ndio hawa ambao wanawasumbua watu na magonjwa ya presha, kuishiwa damu, kufanya mambo mengi machafu machafu, kumpanda mtu kichwani. Hawa waovu ndio ambao wamefanikiwa mpaka kuwashawishi hawa kina Dr. Sule wamekuwa marafiki zao. Hawa kina Ukht Dida wapo hawa waovu, na ushahidi upo. Pindi Allah tabaraka wa taala alipomuumba baba yetu Adamu alayhi salam, anasema tuliwaamrisha malaika wamsujudie Adam, wote wakasujudu isipokuwa Ibilisi. Ibilisi akakataa kumsujudia baba yetu Adam na kukiri ya kwamba mimi ni bora kuliko wao, mimi ni bora kuliko huyo uliyemuumba.
Allah akamwambia, kama hicho ndicho kilichokuzuia basi hufai kunipinga, kunikatalia amri yangu humu, toka nenda huko duniani. Ibilisi akasema, basi kwa kuwa umenihukumia upotofu, umenihukumia hilo, basi sawa, basi naomba nipe muda. Allah akasema, umekuwa miongoni mwa waliopewa muda mpaka watakapofufuliwa hawa waja wangu. Akamwacha Ibilisi laanatullahi alayhi. Ibilisi akatoa ahadi kwamba mimi nitawazonga na kuwavizia waja wako katika njia uliyokuwa umewatengea, njia iliyonyooka ile, nitawanyemelea hadi hao waumini, nitahakikisha nawavizia mbele yao, nyuma yao, kulia kwao, kushoto kwao. Allah akasema, utakaowaweza wewe ni wale ambao wamekukubali, lakini hutokuwa na kauli kwa waja wangu wote. Hii ndio ilikuwa ahadi ya Ibilisi. Ibilisi ana kizazi chake. Kwa mujibu wa Qur'ani Suratul Kahfi aya nambari 50 inathibitisha Ibilisi ana dhuria zake, kizazi chake katika majini. Hawa ndio waliomkubali, waliomfuata Ibilisi, ambao hawa ndio wanatimiza kauli ya baba yao kwamba watakuwa wanawaingilia watu kwenye maisha yao na kuamiliana nao na kusaidiana nao na kuzongana nao. Hawa ndio ambao leo wanasumbua watu. Hawa ndio ambao leo wanaingia katika muhimili wa maisha ya watu na kuwapa shida, kama ambavyo Allah amesema. Na majini wale wema hawana time na maisha ya watu. The same ambavyo muumini leo huna time ya kwamba kuna siku tena kukutana kuingia kwenye maisha yao, ndivyo na wao walivyo, kwa sababu Allah ameweka onyo kwamba katika Qur'ani, katika Suratul Araf aya nambari 27, Allah anasema mashaitani wa kijini wao wanakuoneni na nyinyi hamuwaoni. Kwa hivyo atakayevuka ili pazia manake amekufuru. Kwa hawa mashaitani wa kijini ambao ni baba yao ni Ibilisi, ndio wamevuka ili pazia na wanawaingilia watu kama hivyo, kina Sheikh nani hao, sio kina Dr. Sule na wewe Ukht Dida, wanawaingia. Mwisho wa siku ndio hivyo. Leo wamekaa katika malango ya moto wanawavuta. Mtu amekuja na shida ya tatizo la hapa na pale, wewe unamkaribisha kwa majini baada ya kumpeleka kwa Allah. Leo watu wanatumia dini kama mwamvuli tu, subhanallah, alhamdulillah, mdomoni tu, lakini rohoni hamna kitu. Na Waislamu wengi ambao hawana elimu wanapigwa katika hivyo hivyo. Kwa hivyo tumche Mwenyezi Mungu, tumche Allah. Mimi binafsi natangaza mara 10 na sina tena ushirikiano naye baada ya hili, wala siwezi kushirikiana na watu ambao wanashirikiana na mashaitani wa kijini, siwezi. Allah waongoe, lakini kama nafsi zao zimekuwa na kibri, sababu kibri wanacho kikubwa sana, kibri wanacho kikubwa sana. Hii sifa ya kibri ndio sifa ambayo Ibilisi baba majini alikuwa nayo, na ndio sifa kuu iliyomfanya akaondolewa katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Ibilisi anaambiwa, kwa nini hujamsujudia Adam na alikuwa nimeamrisha msujudie? Anasema mimi ni bora kuliko yeye, mimi ni the best kuliko yeye, kwa nini nimsujudie wakati mimi ni bora? Allah anaambia basi haikufaili kuwa humu, toka. Sifa kama hii ndio hata wewe Ukht Dida ana kibri, ana kiburi hatari. Akamwambia mimi jeshi la mtu mmoja, hawa ni wezi hawa. Maana yake ni bora kuliko wengine. Si sifa ya muumini. Hao manabii wenyewe wote wamekuja kufikisha ujumbe hapa duniani walikuwa wanazongwa na jamii kubwa ya makafiri, lakini hakuna sehemu kuna nabii alizungumza kujitapa, hamniwezi nyinyi, ni mtumwa na Allah. Hakuna. Ni sifa ya ushaitani. Hao mashaitani ya kijini madhaifu, hata Allah ametuambia hao kama dhaifu aje kuwa ndo mlinzi kwa kwetu sisi tumtegemee. Kama mnakumbuka kuna kisa cha Nabii Suleimani wakati ule anamuita Malkia wa Sheba Balqisi aje kuja kumtwii aache kujifanya mtawala, akasema nani atakayeniletea kiti chake hapa? Likainuka lijini katika jamii ya majini, jina lake limetajwa kama Ifrit ndani ya Qur'an. Likaibuka likasema mimi nitakuletea kwa sababu mimi ni bora, mwaminifu, natenda kazi kikamilifu, nitakuletea. Allah hapendi mtu anayejigamba, hapendi kiumbe kinachojigamba. Mwenye sifa kujigamba ni yeye peke yake, ndio ana mamlaka kujigamba kwa chochote kile wakati wote ule. Sasa nikasema mimi nitakuletea, na uwezo bwana. Lakini Allah hakuwa hapendi watu ambao wanajigamba, viumbe ambao wanajikapa mbele yake. Akainuka mja tu, mtu wa kawaida, muumini, akasema mimi nitakuletea hicho kiti. Awali jini lilisema nitakuletea kwa spidi ya wewe kuinuka, yani kabla hujainuka kwenye kiti nitakuwa nishakuletea. Lakini huyo mja akasema nitakuletea hicho kiti hapa kwa spidi ya kupepesa jicho. Na kweli kiti kikafika, mashaallah. Yule jini akabakia, spidi yote. Sisi wanadamu ni the best kuliko hao mashaitani wa kijini. The best, the best, the best, kwa sababu tumepewa roho, tumepewa roho ambayo ni kauli ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana yule mja akafanikiwa kuleta kile kiti kwa spidi ya kupepesa. Sio kwamba alikimbia na kwenda na kurudi, hapana, bali ile roho ikiwa ni ya uchamungu inasimama kama kauli ya Allah. Allah amesema, wanakuuliza kuhusiana na habari za roho, sema roho ni katika kauli ya Mola wangu. Na ndio maana Allah anasema katuumba kwa mfano wake, sio kimiili, kiroho. Roho inapokuwa ina imani ya muumini inakuwa inafikia level, akitamka kitu, akihitaji kitu, ni kama amri ya Allah, malaika wanaitekeleza. Allah amesema katika sura naamini sura 7, anasema kila muumini analo kundi la malaika analotembea nalo linalomsaidia kwa idhini ya Mola wake. Wacha Mungu wote wanasaidiwa na malaika na washirikina wote wanasaidiwa na majini ya kishaitani. Hili kundi ndio kundi ambalo lilimsaidia yule mja pindi alipotaka kile kiti kwa spidi hiyo, malaika walikiendea na kukileta na kukiweka. Masha. Kwa mwanadamu kujishusha, kujitafutia ulinzi kwa majini ni kujishusha, na hakuna faida inayopatikana katika kutafuta ulinzi kwa majini au msaada urafiki na majini. Allah amesema katika sura Al-Araf aya nambari 27, tutawafanya mashaitani wa kijini kuwa marafiki wa wale wasioamini. Ndio maana nasema wale ambao wanajiunga nao hawa ni washirikina, kwa sababu Allah amesema wenye urafiki nao hawaamini, na hakuna ambacho mtaambulia zaidi ya kuzidishiwa madhambi, kwa sababu hao mashaitani katika suratul Jinni wanazungumza, walikuwepo katika watu wakitafuta ulinzi kwa wanaume wa kijini, ila hao wanaume wa kijini hawakuwazidishia ila madhambi. Hilo shetani ambalo uko nalo saizi hapo halina mkataba mwema na wewe, litakugeuka. Halina mkataba mwema na wewe ever. Naongea na wewe ukti hapo. Hilo hayo ambayo mnayanyenyekea huko, hayo hakuna hata mmoja lenye mkataba mzuri na wewe. Litataka ulichinjie lipate damu, yaani ndio chakula chake. Kwa hiyo wewe mwisho wa siku hamnaga mkuachana nalo kwa wema, hakuna. Maangamio makubwa. Allah tabaraka wa taala atunusuru na haya na vizazi vyetu. Amen. Na wale ambao pia mmeshakuwa waathirika, jitahidini kutoka, kwa sababu si kheri kuwa hivyo, si kheri kabisa. Tumche Allah tabaraka wa taala. Kipindi ambacho tuko nacho sasa hivi ni kipindi cha mengi, fitnatul masihi dajjal, si ndio elimu ambayo tunaihubiri hii always. Tumehubiri muda mrefu sana. Ni elimu ambayo tumeichagua, haina malipo ya kidunia bali akhira. Ndio maana hata mara kadha tunapokuwa tuna shida hatusiti kuwashirikisha kwamba kuna shida kadha wa kadha, kwa sababu ndicho ambacho tunakiweza. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala atusimamie katika hili. Tumche Mwenyezi Mungu ndugu zangu. Leo watu wengi wanapata matatizo, matatizo ya kisheitani yamekuwa mengi. Kwa sababu gani? Watu wengi tumerejea, tunamwasi Mwenyezi Mungu. Maisha ya ujahili yamerudi. Imani nyingi kwetu leo haipo, tuna imani dhaifu. Ndio maana hata wa mashaitani wanakuwa rahisi kuchezea watu. Mtu amekujia biashara yake na shida, unamwambia kaoge, sijui njoo tukupige na nili. Wapi kuna tabibu nyinyi mlimuiga wakati wa Mtume, tabibu alifanya hicho kitendo. Anafika mtu ana changamoto, baby biashara haimuendei vizuri, anaambiwa kaoge, njoo tukupigie nani hapa, kaoge. Leo tuna madalali wa utabibu, hatuna matabibu.
Tunao madalali wa utabibu, hatuna matabibu. Hatuna matabibu kipindi hichi. Kuna kisa, kuna binti moja ameripoti analalamika. Sijui nishaisema huko nyuma au vipi. Kuna binti moja analalamika pale. Anasema mimi nilikuwa ninaota sijui toka nimekuja kwako, yeye ukti anaambiwa, toka nimefika ofisini kwako, nirudi nyumbani. Nilipofika pale ukaniambia nikaoge nini nini, sijui ni unisomee, lakini toka nimetoka hapo nikaja nyumbani kuna kitu kinanisukuma tu nije huko tena kwako. Hiyo ndio kitu ambacho tayari mtu ashapigwa hapo. Ulishaenda ukakabidhishwa kwa majini. Kwa hiyo wenyewe ana kazi ya kukusukuma, nenda katoe hela, nenda, lazima uende. Kwa hiyo haya ni matatizo makubwa sana, na mimi kutokana na haya ndo nimesitisha, sitaki tena ushirikiano nao kwa sababu ya hili ya jambo. Na sijawahi kushirikiana naye of course kwenye masuala yake ya uganga, hata mwenyewe anajua always. Mimi nilikuwa nimesupport kwa sababu alizungumza masuala ya haki, yale ya uovu unaoendelea pale Saudia, lakini sio mambo yake ya ushetani. Na wote mlionifuatilia hata kwenye vipindi vyetu vya live mlikuwa mkiona nilikuwa naongea nini. Yes, kwa hiyo yale mengine sipo na siwezi kuwepo. Siwezi kuwa na urafiki na mashembo, watu ambao wana ushirikiano na mashaitani. Sababu Allah amesema katika Suratul Araf, yule mwenye tutawafanya mashaitani hawa kijini kuwa marafiki wa wasioamini. Kwa hiyo wewe huwezi kuwa na wao. Mtume akasema mwenye kujinasibisha na wao naye ni katika wao vile vile. Allah tabaraka wa taala wasimamie, kwa sababu nao ni katika binadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakuwa mmoja wenu anatenda matendo mazuri ya watu wa peponi, hata ikabainika baina yake na janna ni hatua moja, ila mwisho wake ukawa mbaya, akabadilika na akatenda vitendo vya watu wa motoni na akabainikiwa ni mtu wa motoni. Lakini anaweza kama mmoja wenu ni mtendaji wa vitendo viovu, mfano hakuna, lakini mwisho wake akabainika kuwa akabadilika, akatenda vitendo vyema vya watu wa peponi na akafariki aliyakuwa ni mja wa peponi. Allah tabaraka wa taala atusimamie. Watu kama hawa haikuwa rahisi kuona wanabadilika haraka kiasi hichi, ni mtihani mzito sana. Inshallah tukutane vipindi vingine. Sisi bwana, katika channel zetu tunazungumza masuala ya akhiru zaman. Kwa hivyo elimu ni pana sana juu ya akhiru zaman, mengi sana tujazungumza, yako mengi yanatokea kila siku duniani. Tuendelee kuwa na subira katika platform zetu, channel zetu. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.